Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika makala hii tunaendelea kuangalia umuhimu wa kutoa elimu kwa wakulima wa zao la korosho. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI, kituo cha Naliendele ina vituo vya uendelezaji wa zao la korosho katika baadhi ya mikoa ambayo inalima zao hilo. Vituo hivyo vina mashamba ambayo yanazalisha miche pamoja na mbegu bora za korosho. Vina majukumu ya kutoa elimu kwa wakulima wa maeneo hayo. Vituo hivyo vipo maeneo mbalimbali hapa nchini. Tukianza na Mtwara, kuna kituo cha utafiti Naliendele. Wilaya ya Tandahimba kuna kituo kinaitwa Nanyanga, na wilaya ya Newala kuna kituo kinaitwa Mtopwa. Mkoa wa Lindi kuna vituo viwili. Wilaya ya Nachingwea kuna kituo kinaitwa Mkumba, na wilaya ya Lindi kuna kituo kinaitwa Nyangao. Mkoa wa Ruvuma kuna kituo kinaitwa Nakayaya. Mkoa wa Pwani kuna vituo viwili. Wilaya ya Mkuranga kuna kituo kinaitwa Mkuranga na kingine kipo wilaya ya Bagamoyo kinaitwa Chambezi. Na mkoa wa Tabora kuna kituo kinaitwa Tumbi.
Hilo limetufanya tuweze kuwa karibu sana na wakulima, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni kwamba badala ya mkulima afunge safari aende Naliendele kufuata mbegu, kufuata huduma labda za kwa elimu ya elimu tu, kupata kufahamu changamoto ambazo ziko kwenye shamba lake, labda angehitaji pengine afahamu namna gani kutumia viuatilifu. Haina haja kuja Mtwara, haina haja kuja Naliendele. Anaweza kwenda kwenye vituo vile akauliza namna gani atumie kiuatilifu fulani, au ni kiuatilifu gani kinahitajika kwenye kudhibiti changamoto ipi, aidha ni ugonjwa au wadudu waharibifu. Lakini sasa kingine ambacho tumeenda mbali zaidi ni kwamba tumeendelea kuangalia uwezekano wa kuongeza vituo kwenye maeneo mengine. Hivi vituo nilivyotaja kimsingi utashangaa ni kama viko ukanda tu wa pwani. Ukienda mkoa wa Pwani, Mkuranga na Chambezi, na Mtwara kule wilaya ya Newala, Tandahimba na Mtwara yenye pale Naliendele, na hata Nachingwea, Lindi, Nyangao ni ukanda wa pwani mpaka Tunduru kule. Sasa tuliweka hivi vituo kwa sababu mwanzoni kilimo cha korosho kilikuwa inafahamika sana kwamba ni kilimo cha mikoa ya pwani, na mikoa ambayo ilikuwa inalima korosho sana tangu enzi hizo ilikuwa ni mikoa ya mitano ambayo ni Mtwara, Lindi, Pwani, Tanga na wilaya ya Tunduru mkoa wa Ruvuma. Na ndio maana vilianzishwa kwa maeneo hayo, kwa sababu ya ndio maeneo ambayo yanalima korosho. Lakini sasa hivi maeneo yanayolima korosho ni mengi, yako zaidi ya hayo maeneo mikoa hiyo mitano. Ndio maana sasa utakuta sasa hivi tumeanzisha vituo vingine kwenye mikoa ya Singida. Pale Singida tuna shamba pale liko Manyoni. Lile shamba nalo litakuwa linatoa huduma za mbegu bora za korosho kwa wakulima. Lakini pia pale kutakuwa ni sehemu pia kujifunza wakulima, badala ya kwenda kama nilisema kwenda labda Mtwara, wanaweza kupata mbegu pale, na hata kama kuna swala lolote ambalo wanataka kulifahamu watapata kutoka pale. Mkoa wa Tabora pia tumeanzisha pale shamba la kuzalisha mbegu. Sasa pale napo pataimarika, patakuwa ni shamba ambalo litatoa pia huduma ya elimu kwa wakulima kupitia kile kituo, kwa sababu pale kwenye shamba lile la kuzalisha mbegu, jinsi ambavyo inahudumiwa, unadhibiti magonjwa na wadudu waharibifu, ni sehemu mojawapo kutoa mfano kwa wakulima. Lakini kwenye mkoa wa Ruvuma pia tumeongeza maeneo mengine. Wilaya ya Namtumbo tuna shamba ambalo pia litakuwa labda linazalisha mbegu za korosho. Lakini mkoa pia wilaya ya Mbinga pia kule tuna shamba sehemu inaitwa Paradiso. Kwenye wilaya ya Namtumbo tuna shamba liko sehemu inaitwa Lusewa. Yale mashamba ni sehemu mojawapo ya kutoa elimu kwa wakulima.
Licha kuzalisha mbegu bora za korosho, lakini namna ambavyo yanatunzwa, namna ambavyo unadhibiti wadudu waharibifu, magonjwa na kadhalika, ni njia mojawapo pia ya kutoa elimu, kwa sababu wakulima ambao karibu na maeneo yale watakuwa wanajifunza, watakuwa wanaangalia.
Mkoa wa Ruvuma ni wazalishaji wakubwa wa zao la korosho na juhudi za kuendeleza zaidi zao hilo zinaendelea. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI kituo cha Naliendele wana kituo cha uendelezaji wa zao la korosho cha Nakayaya kilichopo wilaya Tunduru. Kituo hicho kimekuwa chachu ya maendeleo ya zao la korosho mkoani Ruvuma. Wakulima wengi wa maeneo hayo pamoja na mikoa jirani wamekuwa wanakitumia kituo hicho kwa kupata mafunzo pamoja na mbegu bora za kisasa za zao la korosho. Julius Mtatiro ni mkuu wa wilaya Tunduru mkoa wa Ruvuma. Anazungumzia umuhimu wa uwepo wa kituo cha uendelezaji wa zao la korosho cha Nakayaya wilayani Tunduru.
Lakini pia tunaendelea kuongeza uzalishaji kwenye zao la korosho kwa sababu tuna wenzetu wa Naliendele ambao mara kwa mara wamekuwa wakiendelea kufanya tafiti mbalimbali pale ambapo inaonekana pana matatizo katika zao la korosho, aidha uzalishaji sio mzuri sana, ama kuna magonjwa mbalimbali yamejitokeza, ama pana miche imepandwa lakini haikui vizuri, labda kulingana na udongo wa eneo hilo, ama athari zozote ambazo zitakuwa zimeikuta miche na zao la korosho. Wamekuwa wako mstari wa mbele wenzetu wa Naliendele kutufikia na kutoa misaada mbalimbali ya kitaalamu kupitia tafiti zao. Na kwa hapa Tunduru wana kituo cha uendelezaji wa zao la korosho ambacho ni cha muda mrefu na ni kituo pia cha mfano cha eneo la uzalishaji wa korosho CDC Nakayaya, ambacho kimekuwa kikifanya vizuri na imekuwa ni shamba la mfano. Wakulima wengi wanakuja kujifunza hapo. Hata mimi mwenyewe kabla sijanunua shamba la korosho, kwa sababu na mimi sasa hivi ni mkulima wa korosho, kwa sababu siwezi tu nikawa nahubiri wananchi walime korosho wakati mimi kama mkuu wa wilaya siendi kuona korosho inafananaje ama shamba lake likoje na inahudumiwaje, ili pia niweze kupata muda wa kuelekeza wananchi wangu vizuri. Kwa hata mimi nimekuwa nikijifunza kwa hili shamba la uendelezaji wa korosho ambalo wenzetu wameweza kutuwekea. Kwa hiyo kazi ambayo Naliendele wanafanya ni kubwa, lakini inapaswa iendelee kuongezeka. Tumekuwa tukihitaji zaidi kwamba wakati ambapo wakulima wanamaliza kuvuna, panahitajika mafunzo ya kutosha, na tumewaomba wenzetu na wamekubali kuleta mafunzo bure ili kuendeleza wakulima. Kwa hiyo nawataka wakulima wote wa Tunduru na wa maeneo mengine, mafunzo haya mbalimbali ambayo yataletwa kupitia kwa maafisa hao ambao watakuwa wanakuja kutembelea mashamba na kutembelea wakulima, basi tuyabebe kwa uzito ili tuhakikishe pia msimu wa 21-22 tunaendelea kufanya uzalishaji mkubwa kabisa wa zao la korosho. Korosho yetu ni bora kwa hapa Tunduru, na tumekuwa hatuna shida ya ubora wa korosho, na ndio maana hata msimu wa 19-20 tumeuza korosho yote, hatukubakiza hata kilo moja kwenye ghala lolote. Kwa hiyo wanunuzi wengi sana wanakimbilia korosho yetu ya Tunduru na korosho ya Ruvuma kwa uzito wake. Lakini sasa unapozungumzia korosho kwa Tunduru, unazungumzia pia ubanguaji, kwa sababu hiyo ni eneo muhimu sana. Tunacho kiwanda chetu cha korosho Afrika ambacho kina uwezo wa kubangua tani 10,000 kwa mwaka, lakini kwa sababu ya changamoto kadha wa kadha, wakati mwingine wamekuwa hawabangui hizi uzito huu ambao wa kiwanda chao kina uwezo wa kubangua. Na wao pia tumekwisha waita katika vikao vyetu kuweza kuwaelekeza kwamba tunahitaji waweze kubangua tani zote 10,000 kama ambavyo kiwanda chao kina uwezo. Lakini inafahamika kwamba huu ni wakati wa mapinduzi ya viwanda katika nchi yetu, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuhamasisha viwanda kwa vitendo, na ndio maana katika kipindi chake cha miaka 5 akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viwanda kadha wa kadha vimefufuliwa.
Hawa ni baadhi ya wakulima wa zao la korosho wa Tunduru, wanaelezea wanavyonufaika na uwepo wa kituo cha uendelezaji wa zao la korosho Tunduru kinachojulikana kwa jina la CDC Nakayaya.
Kilichonihamasisha mimi kulima korosho kutokana baada ya kuja kituo cha CDC Nakayaya, kilivyokuja kituo cha utafiti hiki ndio nikahamasika kulima korosho. Hizi korosho zina faida sana. Kwanza kabla ya hapo nilikuwa natumia mikorosho ya mababu ambazo ni hizi korosho ndogo ndogo. Hizi korosho mpaka upate kilo moja inabidi upate korosho 300 au 200 na kitu. Lakini sasa nilivyokuja kituo cha utafiti Nakayaya ndio nikapata hizi korosho kubwa kubwa. Hizi korosho napata ni korosho 120 mpaka 130 ndio napata kilo moja. Kwa hiyo kilichonihamasisha hizi korosho kwanza zinatutoa hapa pale tulipo kutoka ufukara na kufikia hatua nzuri. Na alafu na uzuri zaidi yule ambaye ni kiongozi, yani wale wafanyakazi wa hapa, yule meneja yuko vizuri na watumishi wale wenzake. Ukiwa na shida kuhusu hizi korosho, korosho hizi kwanza zinavumilia magonjwa. Alafu uzalishaji wake ni mzuri zaidi. Na hizi korosho hazichukui muda mrefu mpaka kuja kuzaa. Ukipata ule mkorosho ambao upo tayari umeshabebeshwa ni ndani ya mwaka mmoja tu, mwaka wa pili unaanza kuokota korosho. Na korosho uzalishaji wake ni mzuri, unavumilia magonjwa, alafu na utumii madawa yale mengi sana. Kwa hiyo hizi korosho ni nzuri sana. Na alafu kwa mfano tukiwa na shida kuhusu hizi korosho hizi, tunavyoangalia kama sijui magonjwa yale, ukimuita yule bosi wa hapa ni wa utafiti, anakuja anatuelekeza vizuri, kwa hiyo inakuwa haina shida. Ndio maana tumeipenda hii korosho. Na kwa sababu na hii korosho pia hivi ilivyo, tunaichukua hii korosho tunauza, na afu hata hii korosho yenyewe tunaweza tukaibangua hii, tunauza korosho, yani karanga. Ni nzuri zaidi hata kwenye viungo vya mboga.
Wakulima wenzangu na washauri kwamba mbegu bora za korosho huwa zinapatikana hapa kituo cha CDC Nakayaya ambacho kina mamlaka ya tawi, yani hili ni kama tawi la Naliendele, kwa maana sasa hivi tunaita TARI Naliendele. Kwa hiyo nawashauri wakulima waje wapate mbegu ambazo zilizofanyiwa uhakiki kwa muda mrefu, hazina mashaka, mbegu ina ujazo, ina uzito, yani haina mushkili yoyote inapoingia sokoni. Mbegu inapendwa na wengi sana, na kwa sasa hivi sio Tunduru tu, tumesambaza kusini yote, mpaka wenzetu wa Mbinga huko wapi, watu wa Njombe wanakuja, yani kwamba CDC inakuwa kama ni msambazaji wa hizo mbegu. Na natoa shukrani kwa viongozi ambao wanaoshughulikia hapa kwenye kituo, wako makini kwa muda wote ule ambao atakuja mtu kupata kero yake ili atatuliwa na atatuliwa, hata kama ikawa manane ya usiku. Nafikiri mwenyewe nilishuhudia.
Kwamba nashukuru uwepo wa kituo hiki cha Nakayaya, yani cha uendelezaji wa uzalishaji wa korosho. Mimi binafsi nimejifunza mengi baada tu ya kuanza kuja kukutana na huyu mkuu hapa, kwa sababu miaka ya nyuma mikorosho yangu kwanza ni ya kienyeji. Miaka ya nyuma ilikuwa nazalisha, lakini ilikuwa kipato changu ni kidogo sana. Ila baada ya kuja kuongea na meneja hapa na kunipa utaalamu juu ya kutumia madawa na kuwa karibu na yeye kwa ushauri mara kwa mara, kweli nashukuru kiwango changu cha uzalishaji kimeongezeka. Ingawaje mikorosho yangu ni ya kienyeji, lakini namshukuru Mungu kwamba kila mwaka kuna hali fulani ambaye inaridhisha. Sababu huyu mkuu muda na wakati yote nikimpigia simu, nahitaji kuna matatizo kwenye shamba langu, naambia bwana chukua tawi njoo. Nikifika hapa lile tawi akiliona, akiniambia nikachukue dawa fulani, ile dawa naitumia na ananipa elimu, nikishatumia ndani ya siku 7 kuna mabadiliko makubwa. Kutokana na hii hali, kwa kweli mimi binafsi nasema nimenufaika sana. Kitu cha kwanza ni kupata elimu juu ya utumiaji wa madawa. Na kitu cha pili, hata hali ya kiuchumi imeongezeka. Na pale kijijini kwangu ni mimi tu peke yangu ndio nipo ambaye nashika nafasi ya kuja kuchukua ushauri kwa huyu jamaa. Na hiki kitu Na hata kwenye uzalishaji na hata katika hali ngumu ya magonjwa mashambani, pale kwangu panaongoza kila mwaka kuwa na hali mzuri. Yaani msimu wa 2018-19 watu wengi wamekula matunda nyumbani kwangu. Kwa majirani ilikuwa shida. Msimu wa mwaka na 2018 mpaka 19, 19 mpaka 20. Hii miaka inaongoza kwa pale mtaani, shamba la mimi Bwana Amiri, watu wanakuja wanakula matunda na wanauliza kwa nini hali inakuwa hivi, nawaambia hapana, nachukua elimu pale CDC kwa mtafiti yule wa kilimo. Kwa hiyo mimi kama mkulima wa kijiji cha Nangolombe nasema ninashukuru sana kwa uwepo wa hiki kituo cha uendelezaji wa zao la korosho hapa Nakayaya, kwa sababu kimenipa nafasi kubwa la ongezeko la uchumi wangu, na pia nina elimu ya kutosha juu ya utumiaji wa madawa.
Kituo cha CDC Nakayaya kilichopo Tunduru kipo chini ya taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, kituo cha Naliendele. Kituo hichi kilianzishwa mwaka 1992, lengo kuu likiwa ni kutoa elimu kwa wakulima wa mkoa wa Ruvuma na maeneo ya jirani. Vilevile kutoa mbegu bora za korosho na uzalishaji wa miche ya kisasa ya zao la korosho.
Mwamko wa wakulima kuja kupata elimu kwa sasa ni mkubwa sana, kwa sababu wenyewe wameshaanza kuona faida kwamba wameanza kuona utofauti kati ya mbegu zile za kienyeji na mbegu za kisasa. Wengi wamekuwa wakisema kwamba mbegu za kisasa kwanza yenyewe zinavumilia magonjwa, zinavumilia ukame, zinazaa korosho kubwa na ujazo wa ndani. Na tunaposema mbegu bora ni lazima iwe na sifa hizo, kwamba lazima iwe na ujazo, iwe korosho kubwa, iwe na inavumilia magonjwa na ukame. Lakini kama itakosa kimojawapo kati ya hivyo vitu vinne, ina maana si mbegu bora. Na hizi mbegu bora zinapatikana katika kituo cha utafiti Nakayaya Tunduru. Sisi kama taasisi ya utafiti wa zao la korosho Tanzania tumekuwa tukitoa ushauri mbalimbali wa matumizi sahihi ya viuatilifu. Lakini pia sio matumizi sahihi tu, pamoja na muda wa kuanza kutumia, kwa sababu shida ya wakulima waliokuwa wengi wakati mwingine wanaweza wakajua aina hii ya dawa. Tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali ya matumizi sahihi ya viuatilifu vya zao la korosho, kwa sababu wakulima waliokuwa wengi wamekuwa na changamoto, wakati mwingine wanaweza wakajua ni aina hii ya dawa, lakini namna ya kuitumia kwao inakuwa shida. Lakini sio aina tu namna ya kuitumia, lakini hata muda wa kuanza kupulizia kwenye hayo mashamba. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya, tunatoa elimu mbalimbali kwa wakulima, muda wa kuanza kupulizia pamoja na michanganyo sahihi ya hivyo viuatilifu. Kwa hiyo natoa wito kwa wakulima, sio Ruvuma peke yake, Tanzania mzima, wanapokubana na changamoto mbalimbali za zao la korosho, basi wawasiliane na taasisi ya utafiti TARI Naliendele.
Tunaelekea kwenye
Kwa hiyo namna ya maandalizi ya korosho baada ya kutoka shamba, tunajaribu kutoa elimu kwa wakulima au tunatoa elimu kwa wakulima kuwaambia kwamba ili korosho yao isiwe na mashaka kwenye kuingia sokoni, ni lazima wahakikishe korosho wanapoivuna inawekwa sehemu nzuri, inakaushwa vizuri. Baada ya kukaushwa vizuri, baadaye inawekwa kwenye mabegi, kwenye magunia ili iweze kuuzika pasipokuwa na mashaka yoyote.
TARI kituo cha Naliendele kinawashauri wakulima kutumia vituo vya uendelezaji zao la korosho vilivyopo katika maeneo yao. Katika vituo hivyo unaweza kupata elimu ya kilimo bora cha korosho, mbegu bora za korosho pamoja na miche ya kisasa ya zao la korosho.
Lakini faida nyingine ni kwamba ukienda kwenye hivi vituo ukitembelea, unaweza kujifunza kwa vitendo, utaona nini kinachofanyika pale. Na bahati nzuri kwenye vituo hivyo tuna wataalamu wako pale, kazi yao ni kutoa elimu kwa wakulima moja kwa moja pale wanapohitaji, na huna haja tusema kutoa ahadi kwamba naomba nije siku fulani. Siku yote ukifika pale utakuta mtu yupo na kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo hayo mashamba, hiyo vituo kwetu sisi tunasema ni mafanikio mazuri sana yamepatikana na mikoa hiyo ya Mtwara na Lindi. Hata uzalishaji umeweza kuongezeka sana, na huduma zile za kilimo bora cha korosho imeweza kufikia wakulima kwa urahisi sana kwa kupitia vile vituo. Na ni rahisi kwa sababu kama nilivyosema, hahitaji mkulima kwenda hata kusoma kwenye karatasi. Anaenda pale moja kwa moja, atauliza nina shida fulani, mkorosho wangu una shida hii, anajibiwa pale pale. Na hata kama matumizi mengine hata za mashine hizi za kupulizia madawa kwenye mashamba tunazo kwenye vituo.
Kwa hiyo hata mtu akiwa anataka kufahamu labda namna gani aweze kutumia hizi mashine kupulizia mikorosho yake, anaweza kuelekezwa kwamba namna ya kuchanganya viuatilifu wenyewe, lakini pia namna ya kupulizia. Zile mashine tunazotumia kupulizia mikorosho zina gia. Kuna gia namba 1 mpaka namba 5, 6 kutegemea na aina ya mashine zilivyo. Sasa namna gani unaweza kurekebisha nguvu za maji au dawa kutoka kwenye mashine yako ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu unaweza ukakuta pengine mkulima amepulizia, badala ya kudhibiti magonjwa na wadudu waharibifu anadondosha korosho lenyewe, au hata maua yanapukutika, kwa sababu pengine ameshindwa tu kurekebisha nguvu za mashine yake itoe dawa viuatilifu kiasi gani na kwa nguvu zipi. Sasa kwenye vituo vile wamefaidika sana wakulima, kwa sababu anapofika pale anaweza akapata huduma hata za namna ya kutumia mashine za kupulizia za kudhibiti wadudu waharibifu na magonjwa. Kwa hiyo vituo hivyo ambavyo tunavyo, niseme kwamba ni vituo ambavyo ni vya TARI Naliendele, ni vituo vya serikali. Watu wawe huru kwenda kuvitumia vituo hivyo, na vile havina mipaka. Wewe ukitoka kokote kule, hata kama unasafiri, kwa mfano mtu labda anatoka Mbeya anataka kwenda Mtwara, akipumzika kidogo pale anaweza akasimama pale, akaenda kwenye kituo chetu pale Nakayaya, kiko pale mjini, akauliza anachotaka kuuliza. Hauhitaji sana, yani hakuna masharti kwamba uende siku fulani. Sasa muda wa kazi ukifika pale, wakati mwingine bahati nzuri kijana yuko pale, wafanyakazi wako pale, hata muda ambao sio wa kazi, wanajituma sana kutoa huduma pale kwa wakulima. Kwa maana hiyo, hivi vituo niseme kwamba sio vya mikoa fulani, ni vituo vya wananchi wote ambao wanataka kulima korosho.
Uzalishaji wa zao la korosho unaendelea kukua kwa sababu TARI kituo cha Naliendele imefungua vituo vingine vya uzalishaji zao la korosho katika mkoa wa Ruvuma pamoja na mikoa mingine iliyoanza kulima zao hilo.
Nimewaomba na wamekubali. Nimemwomba uongozi kupitia mkurugenzi wake Dr. Kapinga, wamekubali. Sasa tunakwenda kufungua shamba bora la mbegu katika wilaya ya Nyasa, maeneo ya mwambao wa ziwa Nyasa. Kwa nini tumeamua hivi? Tumeamua kufungua sasa mashamba mengi ambayo yanaenda kutoa mbegu bora ili kusogeza huduma kwa wananchi. Iwe rahisi sasa wakulima kupata mbegu bora kwa urahisi. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu hata kwa mikoa mingine ambayo tayari imekwisha ingia katika zao kilimo hiki cha korosho, mbegu bora zinapatikana katika mkoa wa Ruvuma, katika mashamba yetu yaliyopo wilayani Tunduru, eneo la Nakayaya, wataalamu wapo katika mashamba yetu ya Namtumbo na baadaye itakuwa Mbinga na Nyasa. Njooni mpate mbegu bora za korosho ili muweze kupanda katika mikoa mingine. Na sisi katika mkoa wetu tumejipanga sasa, tunakwenda kuongeza mashamba zaidi ili tuongeze uzalishaji, ili sasa katika uchumi wa viwanda hivi ambapo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambao anatupelekea uchumi wa viwanda, na sasa hivi tumeingia katika uchumi wa kati. Kwa nini tumeingia uchumi wa kati? Korosho imo, kwa sababu korosho nayo ni mali inachangia katika uchumi wa taifa. Tumeingia katika uchumi wa kati. Katika uchumi wa viwanda ni lazima tuongeze uzalishaji. Tutaenda kupanua mashamba, tutaanzisha mashamba makubwa sana, na sasa tumesema tunaenda kuwasaidia wakulima ili sasa mashamba yao tuweze kuyapima ili wawe na hati na baadaye wawe na sifa ya kupata mikopo mikubwa katika benki. Waondokane na kilimo cha kutumia mkono, sasa watumie trekta katika kupanua mashamba. Na tunapoenda kuongeza uzalishaji wa zao la korosho, tunakwenda kuvilisha viwanda vya ubanguaji. Tunakwenda kuvilisha viwanda ambavyo vitakwenda kuzalisha mazao mbalimbali yatokanayo na korosho. Ili viwe vina tija, ni lazima tuongeze pia uzalishaji. Korosho ni mali, korosho ni dhahabu ya kijani. Ndugu zangu, karibuni wote tuzalishe korosho. Korosho ni uchumi, korosho ni dhahabu.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele.
Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.